Joy to the world, the Lord is come. Let us receive. Prepare. Sing. Ai, leo naye ile kitu nataka kutengeneza wa jamaa. Haki ya Mungu acha tu. We. Leo sasa naye lazima nikule chakula spesheli. Leo ni chakula spesheli. Leo lazima ni change diet yangu iwe diet ya maana kabisa. Kwa hivyo ile kitu aisee nitafanya simple. Chaga kati nyanya kwanza. Na kabla kukata hii nyanya, ngoja aisee niwaonyeshe. Ona, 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 mlikuwa mnachekelea ati nimewezwa na maisha. Ona, hii ni nini? Hii ni mpunga, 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 mpunga. Hii ni mpunga na sitaki mchezo. Hii ni mapunga. Kwenda saitani nyinyi. Sasa nataka kukatakatia hii na naifa hapa eh. Sitaki kuongea mambo mingi, lakini mpaka ndatolea nyinyi aone, ndatajua kweli mimi nasemanga ukweli na mimi ni laingoni. Alafu nakamata nyanya natengeneza tu, iko kitu inakuja mujai kula dunia hii, na kama umai kukula hiyo kitu wewe ataishi miaka 200. Na hiyo kitu kama hujai kukula usikuwe na wasiwasi, wewe omba Mungu kwa nguvu, sisi tutakuonyesha namna ya kuitafuta na utaiona sana. Na hiyo kitu ukikula utatengeneza pesa mingi sana hii dunia. Hiyo kitu ni sehemu nyeti ya mnyama fulani anapatikana katika maji na mto hatari hatari kama Tana River, na ukikula atafanya wewe upate milioni ya pesa bila hata kutoa jasho jingi kama wengine wanasumbuka. Sasa si unaona nyanya ndio hii. Sasa nyanya sisi anaweka. Si unaona tumeweka? Ndio hiyo. Tumeona. Alafu sisi atafunika kidogo apate unyevu unyevu. Na pengine tena tunaweza kuweka kitu. Wacha masaa ingine. Haya, ndio hii. Mguu ya mamba, hii mguu yake ya nyuma. Sasa ndio tuko naye ni mguu ya mamba. Mamba mguu yake ni kama ni dawa ambayo wanasayansi wanasema inaponesa maradhi mbalimbali. Naye mamba kuipata ni ngumu na lazima ukue uko na nguvu maradufu ya kuweza kupambana na hii kitu. Huwezi pata yeye namna hiyo mamba, huwezi. Unaona mifupa za mamba vile ziko za mguu za nyuma, naona hata nataka kutoa ile red marrow narrow bone na hatoki, lakini nitapambana nayo kwa sababu kama nilishinda yeye kwa mto hapa ndio yeye atashinda mimi. Sasa yeah. Hiyo kwanza nakwanga dawa natoka kwa sehemu yake ya mamba. Mamba hii mguu kitaka mzuri sikule hii ya mbele, niko na kimbembele mbele sana. Hii ya nyuma ndanakuwa na nguvu, ndio mamba anatoka nayo. Hii ukikamata na kuambia 2024 utakuwa na bahati, utatengenezanga pesa, utakuwa unatoka na magunia ya pesa. Unaona, utakuwa unatoka na baraka, kila kitu yako itatoka mzuri. Tafuta mguu ya nyuma hii ya kundule ya mamba ambaye ndio hii mimi natengeneza. Sasa hii kama unatengenezaga, unaanza kuikata polepole. No, saa ingine mimi nakataga na mkono. Najua hata mimi ni mamba. Mimi mwenyewe najitambua mimi ni mamba. Kata. Alafu ingine hii. Kwanza nikisha kata namna hiyo, sasa naanza kupambana nayo polepole. Sehemu ndogo ndogo ndio kakue mzuri kwa mafuta. Mamba anataka unakapemberesa.
Hii kitu ni jinga, akili ndogo, nguvu mingi, kumbavu, nyama tamu. Ndio nasikia mtu akikuita mamba, we ni mjinga, una nguvu juu kutumia, na we ni mtamu kwa upande mwingine, lakini wewe hapana jua, akili ndogo. She, hiyo ni mamba. Mamba ukisha shika namna hiyo, pole pole kata nyama yake, nataka pole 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 pole, na haitaki haraka. Hata yeye mwenyewe ukimuona kwa mto anatoka polepole kuota jua, na anategea kila kitu, ananyamaza kama mjinga na anakaa kama mavi ya ng'ombe ama mawe kwa mto. Wewe mjinga, nenda kunywa maji, anakamatwa, anakuwa mulo ya mamba. Sasa ndio nataka mcheze kama mamba 2024. Mkule hii nyama ya mamba na mkuwe na akili ndogo na mkuwe very creative. Sawa? Sasa hii mamba, mnanyamazia mambo watu wakiwa wanawafanyia mabaya, msianze kukua tu mnakasirika na kuwarukia. Kaa kama mamba, kama mjinga, nyamaza, geuka kama environment, yani kwa Kizungu tunasema camouflage mavi, camouflage miti, camouflage mawe, camouflage. Ni Abigail anakuanga kama mamba kierere, anakula mguu ya mbele. Si unaona ana kierere mingi? Ndio manake nilikataza mama yake kumpatianga mguu ya mbele ya mamba. Si unaona mtoto ako na kierere. Sasa ndio nilikuwa naendelea na story. Camouflage nini, mavi, rock, nini, na adui anakuja, yeye ajui we mamba uko hapo. Sawa? Kamata. Si umeona sasa namna na maana ya kukula mguu ya nyuma ya mamba ambayo hii inatengeneza. Umeona vile iko? Ndio hii inatengeneza ero. Naye nikishakatakata nataka muone. Na inatoanga mguu moja, imagine nini mguu moja ya mamba ya nyuma. Na mguu moja hautaamini, ile nyama itatoka hapa. Hapa, oh, ye, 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 ye. Woi, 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 woi. Nyama itatoka hapa, ndugu yangu. Watu hawezi maliza. Hii kitu ni mnyama ya maajabu. Na imagine, sio samaki na kanaishi kwa mto. Naona, na wanaheshimiana sana na hao wengine. Ndio. Nafikiri kwanza niweke hizi ndani ziive, ndio tukuje kwa hizi zingine. Na nyanya lazima tu make sure imejiponda. Ngoja kidogo, usitoke. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Si ndio hii nyanya tulikuwa tumeweka, eh? Naona lazima jiponda ponde, eh? Ndio hizi. Umeona? Chukua nyama ya mguu ya mamba, weka. Weka kabisa. Weka. Funika kidogo. Takuonyesha kitu ndugu yangu, usiende mbali. Kuna ingine hapa tulikuwa tunatengeneza tukatakate. Ngoja tu, usijali. Kitu itatoka hapa, nyamaza na usikuwe na mambo mingi. Mimi nafundisha wewe na chakula aina mbalimbali. Vitu ambazo ni ngumu kupea rasi, vitu ambazo ni ngumu kupata, yani rare kupata, ni lazima uchimbe. Kama sana sana nyama ya mguu ya nyuma ya mamba. Kabisa. Naye ukisikia mtu anaitwa mamba, hiyo ni mtu hatari. Mamba. Nasikia mamba. Mnyama mamba anaweza onekana kama lizard, lakini the heaviest mamba ako na kilo 2,000, yani 2 tons kwa Kiingereza. Kwa hivyo anaweza furuta buffalo mbili angushe chini. Ni kama sawa na Nissan mbili total weight. Unaona? Makucha hii mnyama ni hatari sana. Huwa imezeeka na unaweza, unaona vile iko sharp point makucha yake moja. Kwanza tuweke hii kucha pande hii na hii hapa inaiva sasa. Tukuje pande hii ingine. Wapi unaweza kupata mamba?
Nyama ya mamba iko katika mto hii. Unaona hii mto ya Kiserian ya Twala. Ukienda Nairobi Village pale opposite Kenya School, Nairobi School, kuna Mamba Village huko siko. Tana River, River Mara, Kandisi hapa Ong'ata Rongai ikishikana na hii inaenda Twala ndio ishike Athi River, mamba siko hapo, ndio unaweza kukamata. Namna gani unaweza kamata mamba? Mamba ikamatagwi namna hiyo. Ukitaka kukamata mamba, mamba iko na meno kama msumeno, na ikikamata haiwachiliagi. Sasa ile kitu iko, lazima utakuwa na kitu ambacho tunaita a crane na pivot, na iko na kamba na umefungia kama kuku, na hii kuku umeweka kama kwa neti ya waya, unaona tupa ndani huko kwa mamba. Mamba kama anaishika hawezi kubali kuachilia na wachiliangi hivi hivi. Sasa hii kitu unaona vile tulikuwa tunachimbaga maji ya mto, tuko na kakreni kanafuruta mtungi kutoka futi 20 huko. Hiyo mnashika watu tano, mnafuruta, mamba anatoka. Na wakati mamba anatoka kwa mto, mkuwe na mtu amekula msuri kabisa na nguvu na kifua kubwa, hako na kifoi kwa kichwa ya mamba na mumeipata. Sawa, siongei mingi, ni tekniki ya kuwasaidia ndio msije mkose kula nyama hii Christmas, mseme oh, ugaliman yeye anakulaga, kwani yeye ndio nani? Hapana, ni nakula kwa bidii yangu mimi, sikuli kwa kulala. Mimi naamuka na figure out, nafikiria, niko creative, najua ya kesho. Hata nikikula ya hii bado nitachukua kitabu ni figure out, ni strategize ya kesho. Nataka mkuwe tata nyinyi pia creative namna hiyo, sawa? Basi iko mchele hapa pia ninapika, mnaona tunataka kukula naye hii kitu ya mamba, sawa? Haimi itakula iro baadaye. Sasa iko namna hiyo naye. Sasa ona, msiende mbali, ona tu mambo ukishatengeneza namna hii, umeona hivi, tunaona herbs, sio kila herb ina act vizuri na mguu ya nyuma ya mamba. Mamba inatakanga herbs mbili hizi, inataka hii Simba mbili powder inaitwa Royco powder ama inaitwa curry powder, weka kidogo na umixi na hii inajiita Royco mchuzi mix ya beef, uweke kabisa proper. Mamba itatoa supu hapa hatari, na nakwambia supu ya mamba imejulikana kwa kutibu maradhi mbalimbali kama maradhi ya kukataa kutafuta pesa, maradhi ya kukataa kutafutia watoto pesa, shule na pesa, maradhi ya kushindwa. Unaona, inajulikana sana. Tafadhali mutafute mamba. Mamba ni bora, maisha iko bora na nyama ya mamba sana sana, mguu ya nyuma haka kasai jongi hapa, kama hata hizo mbili zimetoka hizo utakuwa milionea. Endeni mtafute, na nimeonyesha nyinyi mashimo ya kupata mamba. Enda mto Twala, enda pale Nairobi Mamba Village, enda Athi River, Tana River, Masai Mara, utapata mamba. Sasa ni nataka kupatia mamba supu. Naye mamba ni strong, inataka supu kabambe. Wacha nichote maji, inatakanga jagi mzima. Tunaona sasa maji hii jagi, weka. Kujeni hapa, mumepata kazi.
Mifupa za mamba hizi ni mifupa za mamba zinakuwaga hizi. Sasa ukishika sasa hapo hiyo mamba itaifa. Huo mamba inataka pati yake isitoke nje, hata uitumie kwa kushikilia mahali pembeni, naye itakupatia faida kweli. Nyama ya mamba na mterere. Naona sasa ndio hii. Sasa wacha iife, tuachane nayo hapo, tungoje sasa tutakula naye. Wajamaa, wacheni niwaambie kitu. King Kong Fitness Ongata Rongai ndio the best gym in Kajiado and the top rated gym in Google search in Nairobi, Kajiado and Ongata Rongai. Pale ile vitu tuko nayo na tuchesi, ndio niliwaambia kuleni kabisa, kuleni kabisa, kula. Maanake pale tuko na a team of enthusiasts in trainers including me, tutawatesa na pale hatuendi kucheka 2024, tuta make sure mna lose weight, mna build muscles, mnakuwa na six packs kabisa. Mazoezi iko pale, aerobics, insanity, Tabata, circuit, crossfit, functional training, boxing, boxercise. Tunaenda pa treadmill zile iko pale na maweight na vitu ziko tumeongeza. Haki ya Mungu, wuui, tunaenda kuwamaliza. Msikose kuja. Na imagine tu kwa shilingi 2,500 kwa mwezi. Imagine how utakuwa into shape na uku maridadi kabisa. Haitoshinda hata buyangati. Na imagine ukiwa na 250 sasa ndio utakuwa kabisa. Sisi pale ni wajinga kushinda mnyambo ya Sengere, na tutatengeneza afya yako. Sura yetu mbaya, roho safi na tuna bidii. Sukuje, wacha kusikia tu kwa watu. Sasa nani Austin? Na hii mchele kwanza, hii ndio hii, wacha tuka ngoja tu utajionea ka kitu. Abigail? Habi? Uko wapi? Ile nini yangu iko wapi? Kwani ole kula? Ama wacha tu. Hai, haishe, karibu nisahau. Na tena nikwambia kesho tunafungua gym. Kesho ni 28. Tunafungua gym hapo saa 1 asubuhi mpaka saa 7. Kuja ujionee zile mashini tumeongeza, vitu tumefanya, mabadiliko manini, unafurahia. Kuja tu train tu. Na ukilipa hii all this week, hatutaiweka kwa kitabu, tutakusongezea ikuwe ya mwaka mpya 2024 New Year's resolution. Sisi napenda sana na roho yetu sana sana ni kuona wakati umeimarika kiafya, maanake tunajua hii dunia hii ukiimarika kiafya, hata dunia na planet itakuwa the best place to be, kwa sababu mtu mnyonge hawezi hata kuwa na nguvu ya kutengeneza this planet. Ukiwa una nguvu, wewe ni mnyonge, wewe ni bure kabisa, lakini wakati unakula lishe kama hii na unatia zoezi, hata Mungu na malaika huko juu mbinguni wanafurahi na wanasema hallelujah, amen. God is good all the time and all the time God is good, and that is his nature. Wow, hawezi change. God is always good. Abi. Austin hata kukunywa hii na ameleta tu. Ona mkate bwana. Ona sukari bwana. Ona thermos bwana, plastic bwana. Na bado ona tena usiende bwana. Ona bwana, tuko na thermos tena ya silver bwana. Ona tena usiende bwana. Ona chumvi bwana. Ona Blue Band bwana. Ona tena Coco Primo bwana. Naona drinking chocolate bwana. Ona mafuta ya kupika bwana. Ona unga ugali bwana.
Na unga ya chapati bwana. Umeona bwana? Hapa ni chakula bwana. Ona tray ya mayai bwana. Ona inachemuka bwana. Ona mchele imeiva bwana. Ndio hii bwana. Na kukulia bwana. Abigail. Abi. Haina chumvi bwana. Tutaweka bwana. Takuwa tamu bwana. Ona bwana. Umeona bwana?
Umeona? Umeona? Sasa ni kukoroga. Na ile kwa tamu ya kukulia kweli. Mchele bwana.
Sikia imechemuka bwana. Imekubali bwana. Tunaitega tu bwana. Simwagike bwana. Ona sahani yangu bwana, kukulia bwana. Usiende bwana. Tafute kijiko bwana. Nionje mchele bwana. Nipakue bwana. Niko njaa bwana. Yuko sawa bwana. Funike bwana. Kula masaa ingine bwana. Na nyama ya mamba bwana.
Anatusupu. Anatusupu.
Tuonane bwana.